Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni Brigedia Jenerali Mashauri Mpambe na msaidizi masuala ya kijeshi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwasilisha ujumbe maalum kwako. Kwa heshima na taadhima, naomba nikukabidhi.
Waheshimiwa wabunge, uteuzi wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 51 kifungu kidogo cha pili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kushika madaraka yake ndani ya siku 14 atamteua mbunge wa kuchaguliwa kutoka katika jimbo la uchaguzi anayetokana na chama cha siasa chenye wabunge wengi zaidi, au kama hakuna chama cha siasa chenye wabunge wengi zaidi, basi atateuliwa anaelekea kuungwa mkono na wabunge wengi kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, waziri mkuu atakayeteuliwa hatashika madaraka hayo hadi uteuzi wake umethibitishwa na bunge kwa azimio utakaoungwa mkono na kura za wabunge walio wengi. Hivyo, kwa kutekeleza matakwa hayo ya kikatiba, nimemteua Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba Waheshimiwa, naomba tukae. Hajaapishwa bado, naomba tukae. Sasa namruhusu mwakilishi wa Mheshimiwa Rais aweze kurudi kwenye majukumu mengine. Asante sana kamanda. Hivyo, kwa kutekeleza matakwa hayo kikatiba, nimemteua Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba mbunge ili uteuzi wake uthibitishwe na bunge lako tukufu kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutakia majukumu mema. Mungu ibariki Tanzania. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano.